A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, habibina alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fi ardhiyina bi Abil Qasim Muhammad, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasil muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Bidayatan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka rehema na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika jalsa iliyopita tulizungumza kuhusiana na umuhimu wa familia. Tukazungumza na kusema kwamba familia ni muhimu sana, na tulielezea umuhimu huo kwa kutazama kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye alisema kwamba na alitanabahisha kwa watu kuwa ubinadamu wa mtu, uzuri wa mtu, wema wa mtu unapimwa kwa kutazama nafasi yake katika familia. Hivyo familia ikawa ni kama vile uzani unaopima wema wa mtu, uzani ambao unapima kwamba huyu mtu yuko vipi. Sasa ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameipa familia nafasi hii ya kwamba familia ni kitu ambacho cha kupimia mtu kwamba yeye ni mwema au si mwema, mtu ni mzuri au si mzuri, ina maana familia ina nafasi kubwa sana katika jamii. Na tukahitimisha kwamba kutokana na umuhimu huu ambao uliokuwepo kwa familia, basi maisha ya ndoa yasichezewe. Familia isionekane kwamba ni kitu ambacho unaweza ukakianzisha kisha ukakisambaratisha, unaweza ukakisambaratisha kisha ukakianzisha. Hapana, familia ni jambo adhim, ni jambo lenye umuhimu sana. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanakuainisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Hivyo basi tukahitimisha kwa kusema kwamba kutokana na umuhimu wa suala zima la familia, maisha ya ndoa, hivyo basi si vyema jambo hili la familia likawa linaendewa pasi na mtu kufahamu ile misingi na taratibu sahihi za kuliendesha jambo hili la familia na maisha ya ndoa. Na tukaahidi kwamba insha Allahu Taala katika vipindi hivi sisi tutakuwa tukiitaja misingi ya maisha ya kifamilia, maisha ya ndoa kwa kutumia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika kitabu chake kitukufu Al-Quran, lakini pia tutakuwa tunatumia aqwalu nabii wa ahli baitihi at-tahira, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia mafunzo tunayoyapata kutoka kwa ahli baiti wake, familia yake. Leo tunaanza na msingi wa kwanza. Nitaomba kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri na utataka kweli kujifunza kujua ni namna gani ya kuendesha familia yako, jinsi utakavyokuwa unaishi maisha ya ndoa ikiwa kama mume au ikiwa kama mke. Kama utapenda ukawa unaandika, ukachukua daftari na kalamu, au katika simu yako ukafungua sehemu ya kuandika kama message au sehemu ya kuandika yoyote ile, tukiwa tunataja hizi taratibu, tukiwa tunahitaji hii misingi. Nikisema wa kwanza, andika kichwa cha habari kwamba msingi wa kwanza ni huu, na tutakuwa tunashuka tukiwa tunafafanua huo msingi wa kwanza unaendaje. Na pia wakati ambapo tutakuwa tunasherehesha namna ya kuamiliana na huo msingi, zile nukta ambazo tutakuwa tunazitaja, basi ni vyema ukawa na daftari na karatasi ukawa unaandika, itakuwa imekusaidia wewe, lakini pia utakuwa umenisaidia mimi kwamba nguvu zangu hazikwenda bure, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kushukuriwa. Sasa msingi wa kwanza kabisa ambao utahakikisha maisha yako ya ndoa na maisha yako ya kifamilia yawe ni maisha mazuri yasiyokuwa na migogoro, msingi wa kwanza ni tusije tukasahau lengo la kuumbwa. Iandike hiyo kama ilivyo, tusije tukasahau lengo la kuumbwa katika maisha yetu ya ndoa, katika maisha yetu ya familia. Tuwe tunakumbuka muda wote kwamba sisi tuliumbwa, kulikuwa kuna lengo pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba. Kabla haujajifunza jambo lolote lile linalohusiana na familia, kabla ya kujifunza msingi wowote ule, msingi wa kwanza kabisa wa kuyaendea haya mambo ya kifamilia, wa kuishi, wa kupata maelewano katika ndoa, ni kwamba tusije tukasahau kwamba sisi tumeumbwa na lengo. Lengo hilo ni lengo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadin wa idha qara'ta alquran ista'idh billahi minash shaitani rrajim a'udhu billahi minash shaitani rrajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Adh-Dhariyati, sura ya 51 aya ya 50 aya ya 56 anasema, hakika mimi wama khalaqtul jinna wal insa, sikuumba majini na watu ila isipokuwa kwa lengo la liya'budun, waniabudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii kwamba lengo la sisi kuumbwa, lengo la sisi kuwa hapa, mimi na wewe, mke na mume, mke na mume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi Mungu amewaumba ili mpate kumwabudu. Yaani wewe kabla hata haujaingia katika maisha ya ndoa, toka ulipokuwa pale mtoto, yani kabla hata haujakuwepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuumba ukawepo. Lengo kubwa la wewe kuja unaishi katika haya maisha ya duniani ni upate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaamini kuwa umeumbwa, kama una mawazo kwamba wewe umeumbwa na yupo aliyekuumba, aliyekuumba alikuumba na lengo. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuumba wewe ni kwamba upate kumwabudu. Huo ni msingi wa kwanza kabisa unaoimarisha maisha ya ndoa na unaoimarisha maisha ya kifamilia. Kuto kusahau lengo la sisi kuwa hapa duniani, kutosahau lengo la sisi kuumbwa, kutosahau mpaka leo sisi tuko na pumzi tunapumua, una uzima, upo katika huu uso wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe umwabudu. Maisha ya kindoa, maisha ya kifamilia yanachukua muda mrefu sana katika maisha yote anayoyaishi binadamu. Faradhisha utaoa ukiwa una miaka 25 au utaolewa ukiwa una miaka 19, 20, 25, 30. Kutakuwa kuna kipindi kirefu, tena kile kipindi ambacho unajitambua, ukiachana na kipindi cha utoto mpaka unakuja unajitambua, unajua kwamba maisha ni nini.
ukaingia katika maisha ya ndoa, una kipindi kirefu ambacho hiki kipindi utaishi na utambuzi wako. Ikiwa katika hiki kipindi cha ndoa, ikiwa katika hiki kipindi cha familia umetengeneza familia sasa, ukasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuumba wewe uje katika hii dunia ili upate kumwabudu, ukae ukijua fika kabisa kwamba utakuwa mbali sana na lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukuumba. Ikiwa utafanyaje? Ikiwa utasahau Mwenyezi Mungu amekuumba ili umwabudu katika kipindi chako cha maisha ya ndoa, katika kipindi chako cha maisha ya kutengeneza familia, kwamba upo katika familia, una watoto, una mke, una mume, una watoto, ukasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniumba ili nimwabudu katika kipindi hiki, itakuwa umekuwa mbali sana, itakuwa umeenda mbali sana, itakuwa upo mbali sana, tena kwa masafa marefu baina ya lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuumba na vile unavyoishi. Sisi inabidi katika maisha yetu, katika maisha ya ndoa, inabidi tusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi tuseme kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi tunyamaze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi tulie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupige makelele kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliposema katika Qur'ani tukufu ndani ya Suratu An'am aya ya 162, sura ya 6 aya ya 162, Mwenyezi Mungu anasemaje? Qul, waambie, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina. Sema waambie, hakika mimi swala yangu ninayoswali, sio swala tu, ibada yoyote, funga nayofunga, sadaka ninayotoa, zaka ninayotoa, maneno mazuri ninayoyasema, maneno mazuri ninayoambia watu, uhusiano wangu mzuri kwa watu, vile ninavyoakili, kila ambacho katika matendo ninachokifanya. Si hivyo tu, wa mahayaya, na kuishi kwangu mimi katika huu ulimwengu, wa mamati, na hata kufa kwangu mimi ni lillahi rabbil alamina, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Tabiri hii, aya hii inaeleza ni jinsi gani mwanandoa awe katika ndoa, awe katika ndoa pasi na kusahau lengo la kuumbwa, awe katika ndoa akiwa anakumbuka lengo la kuumbwa ni lipi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hatupasi kusahau katika maisha ya ndoa hili suala? Ni kwa sababu. Kwa sababu gani? Andika. Lau hatutasahau lengo la kuumbwa katika maisha yetu ya ndoa, na lau tukawa tunakumbuka lengo la kuumbwa tukiwa katika maisha ya ndoa, furaha zetu katika ndoa na huzuni zetu katika ndoa zitakuwa na mtazamo mpya. Kushindwa kwetu katika maisha ya ndoa na kufaulu kwetu katika maisha ya ndoa kutakuwa na mtazamo mpya. Kivipi? Kwamba mimi nitajihesabu kuwa nimefeli pale ambapo nitakapokuwa nimefanya kitu au sijafanya kitu, hiko kitu kinaniweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nitakuwa nina furaha ikiwa nitafanya kitu, kile kitu kitanisogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au nitakuwa na furaha pale ambapo sikukifanya kitu, kile kitu kwa kutokukifanya kinanisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinanikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinanifanya mimi niwe mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Niwaulize sasa, ikiwa tutaondoka hivi, baba amerudi nyumbani, Kutokana na kazi kuwa zimemsongasonga na mambo yamekuwa mengi kazini, neno la kwanza kabisa alilolisema baada ya kutia mguu nyumbani ilikuwa anamwambia mama, chakula kiko wapi? Alisahau kwamba kuna salamu, akasahau kwamba inabidi nielewe kwamba hapa kuna nini, akasahau hata kumpa pole mkewe ambaye tokea asubuhi mpaka hiyo inafika mida ya mchana alikuwa akikuruka na vyombo katika kumwandalia chakula. Neno la kwanza lilikuwa chakula kiko wapi? Mke akameza hilo, zile hasira au yale maudhi ya kwamba kwa nini badala ya kunisalimia akaanza na neno la kuhitaji kitu tena kwa ukali, hiyo akaimeza. Akavumilia, akasubiri, badala ya kumwambia maneno gani hayo, mbona umenifanya mimi kama mtumwa? Baada ya kusema hivi yale maneno akayarudisha kwa tabasamu, kisha akamwambia, najua umechoka sana, karibu chakula tayari kipo mezani. Au ndio namalizia napakua baada ya muda si mchache, akiwa anazungumza kwa tabasamu. Mke huyu kutokana na hili jambo alilolifanya, yeye atahisi amefaulu au atahisi amefeli. Itategemea sasa maisha yake ya ndoa yeye. Lile lengo la kuumbwa alilisahau au hajalisahau? Ikiwa lile lengo la kuumbwa kwamba sisi tupo hapa ili tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikumbuka na lipo katika kichwa chake, kitendo alichokifanya sio kitendo cha kumfanya yeye ahisi kuwa amefeli, bali ni kitendo ambacho inabidi ahisi kwamba ni kitendo ambacho kimemfanya yeye afaulu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo linamkaribisha yeye kwa Mwenyezi Mungu zaidi kushinda lau angesema maneno tofauti. Na huyu mwanamke sasa, huyu mama sasa, kwa kutamka hayo maneno na kwa kuvumilia maneno ya mumewe na kwa kuyarudisha kwa maneno mazuri na vitendo vizuri, inabidi awe na huzuni au inabidi awe na furaha? Swali. Mwanamke huyu kwa kuvumilia na kuwa na subira, badala ya kumrudishia maneno ya mfano ule mumewe, akafanya subira na akamrudishia maneno mazuri. Mwanamke huyu inabidi awe na hasira, inabidi afurahi au inabidi awe na huzuni? Aha. Kwa nini awe na huzuni? Lazima atakuwa na furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichokifanya, kitendo alichokifanya kinamkaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo alichokifanya kinamkaribisha, kinamkurubisha katika lengo la kuumbwa. Tumeumbwa ili tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi leo nimefanya subira. Subira inanipeleka zaidi katika lengo la kuumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe na subira. Nimefanya subira. Subira ni jambo ambalo linalonipeleka zaidi kwa Mwenyezi Mungu, linanikurubisha katika lengo lake. Subira ni ibada. Nimefanya ibada, ibada ina maana ninakurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hiki inabidi mwanamke kimfurahishe, ikiwa hajasahau kwamba sisi tumeumbwa hapa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje kwa baba. Baba bwana, unarudi nyumbani, umekutana na mama stendi ya kwanza, uso kwa uso. Kikubwa alichokisema na cha kwanza kabisa ni mchango wake wa vikoba. Tarehe zinakaribia, pesa zinatakiwa, na mpaka sasa mheshimiwa, ni siku ya tatu unasema utanipa, utanipa, mpaka leo hujafanyaje? Haujanipa. Baba, unajua kwamba mfukoni huna kitu na pesa 99% ulizozitoa ni kwa ajili ya hiyo familia yako. Yamkini hata soksi ulizozivaa zimetoboka katika visigino. Yamkini hata hiyo suruali uliyokuwa nayo haujaibadilisha, ni mwaka wa tatu, kila siku unapeleka kwa fundi ende kachonwe, kwa sababu ya kila pesa unazozipata unazileta katika hii familia. Lakini imeonekana kwamba wewe hakuna chochote unachokifanya, na kila utakaporudi jambo la kwanza unaloulizwa ni nini? Ni pesa bwana. Umeingiza mikono mfukoni mpaka mikono ya mfuko yenyewe pia imeweka matobo. Maana zile kucha jinsi ulivyozisahau kwa kusaka pesa, mpaka sasa zikiingia katika hiyo mifuko ya suruali pia zinaweka matobo huko mwishoni. Haya, sasa unawaza, yani unafikiria ni kwa nini?
Badala ya huyu mke kuwaza na kukumbuka kwamba mimi kazi yangu inanipa kipato gani ambacho kitakachoniwezesha kufanya mambo yote na kubakiwa na pesa ambayo inabidi nimpatie mke wangu aende katika vivyo vikoba vyake. Alafu mbona hata ustaarabu hana? Jambo la kwanza kabisa mimi kuniambia ni pesa za vikoba. Hajui nimekula, sijala, kichwa changu kipo sawa, hakipo sawa, nina nini nini, hajui. Cha kwanza kuniambia nini ni vikoba. Sasa mume hakupaniki wala hakuanza na tusi wala kofi. Akamwambia usijali mke wangu, kuna pesa naisikilizia, ikitiki tu mambo yote yatakuwa sawa. Hayo maneno aliyasema huku akiwa ametabasamu na kumshika mikono mkewe. Huyu sasa mume amefaulu au amefeli kwa maneno haya? Amefaulu au amefeli? Kama atakuwa anakumbuka lengo la kuumbwa, hajafeli bali amefaulu, kwa sababu jambo alilolifanya ni ibada, linamkurubisha, linamkaribisha, linamweka karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumweka mbali. Lakini pia huyu mume kwa yeye kujiona kama vile amekuwa ni bwege mbele ya mkewe, kwamba kila anachokisema mkewe yeye ni sawa, hapaswi kuwa na huzuni, bali inabidi awe na nini? Na furaha, kwa sababu subira yake, uvumilivu wake na kila ambacho alichokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma tena, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina. Nyumbani pia baba, yale maudhi yote na ambayo utakayokuwa unayavumilia kutoka kwa familia yako, kutoka kwa mke, unasema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi subira zote ninazozifanya ni kwa ajili yako tu. Utafurahi au utahuzunika? Nitafurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nipo karibu na lengo la kuumbwa, nipo karibu na lengo la kuumbwa, dhumuni la kuumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tumwabudu. Al-ibadatu ndiyo lengo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba kwa ajili yake. Hivyo basi inavyokuwa, itakavyokuwa na nitakapokuwa nimesubiri au mume atakapokuwa amesubiri na akazungumza maneno mazuri, hapa atakuwa na furaha na wala si huzuni. Tupo pamoja sasa. Umeona kufaulu na kufeli kwa mtu anayekumbuka lengo la kuumbwa, furaha na huzuni kwa mtu anayekumbuka lengo la kuumbwa ni tofauti na furaha na huzuni za mtu ambaye katupilia mbali, haelewi wala hafahamu kwamba yeye hapa duniani amekuja kufanyaje, amekuja kufanya nini. Na ndiyo maana tunasema msingi wa kwanza kabisa katika maisha ya ndoa, ili mambo yawe mazuri, mke na mume, msisahau kwamba mpo katika ndoa. Msisahau kwamba katika haya maisha yenu ya ndoa mpo bado na jukumu la lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikamilisha, nalo ni kumwabudu Jalla Jalaluhu. Lengo letu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana halisi ya maisha ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa haya yote yatakuja ikiwa tutakuwa ni watu wenye kukumbuka na watu wenye kulitilia maanani suala zima la lengo la kuumbwa. Kimsingi maisha pasi na kuwa watu tunaomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatakuwa na ladha. Maisha lau tutaishi duniani tukawa katika maisha ya ndoa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi akawa Ni adimu. Maamrisho yake si wenye kuyatekeleza, wala makatazo yake si wenye kuyakatazika. Maisha yetu sisi katika hii ndoa yetu, maisha kwa ujumla hayatakuwa na ladha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maisha ni mtu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma katika suratu An-Nahli kama ilivyokuja katika aya ya 97, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, na atakayefanya mema min dhakarin au untha, mume au mke, wa huwa mu'minun, na akawa ni muumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi tutamuishisha yeye maisha mazuri. Tazama maisha yako mazuri, maisha yako mema, wewe kama mke, wewe kama mume, maisha yenu ya ndoa yatakuwa ni maisha mazuri, hayatan tayyiba, maisha mazuri, ikiwa humo ndani kutakuwa na matendo mazuri. Man amila salihan, mwenye kutenda wema. Lakini tunasoma katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim, Suratu Anfal aya ya 24, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi watu, embu itikieni Bwana Mtume anapokuwa amewaita katika jambo linalowahuisha. Tazama, Mwenyezi Mungu anatuita sisi katika jambo linalotuletea maisha, linalotuhishisha, linalotufanya sisi tuwe hai. Nalo ni nini? Ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Lakini pia aya ya mwisho inapatikana ndani ya suratu Al-Hadid aya ya 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, i'malu i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Ona maisha yanayo mtu anayoyaishi, maisha ambayo hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha hayo yatakuwa yanasadiki yale maisha ya nini? Yatakuwa yanasadiki maisha ya mchezo, maisha ambayo umesahau kwamba lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo maisha ya mchezo. Mwenyezi Mungu aliposema innamal hayatu dunya laibun, hakika maisha ya duniani ni mchezo, walahun, na upuuzi, wazina, na ni pambo, watafakhurun bainakum watakathurun. Haya ni yale maisha ya mtu anayoishi akasahau lengo la yeye kuumbwa. Kwa leo insha Allahu tuishie hapa kwa kulitazama jambo hili na msingi huu wa kwanza kabisa ambao tumesisitiza na kusema kuwa msingi wa kwanza kabisa ni sisi wanandoa kutosahau kwamba tupo katika ndoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo subira, uvumilivu, huduma, kazi tunazozifanya akina mama nyumbani, kufua, kuwahudumia watoto, kumhudumia mume, hizi kazi zote tunazozifanya, ikiwa hatujasahau lengo la kuumbwa, basi hizi kazi zote tutakuwa tunazifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo basi maisha yetu yatakuwa karibu zaidi na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo tutakuwa na maisha mazuri. Ama lau kipindi hiki kirefu cha maisha ya ndoa tukasahau lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumba, kazi zote tunazozifanya, juhudi zote tunazozifanya, khidma zote tunazozifanya, maneno mazuri yote tunayoyasema yatakuwa hayana thamani yoyote, kwa sababu hatutokuwa tunafanya vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila neno tutakuwa tunaona neno tu, kila jambo tutakuwa tunaona msiba, shida, karaha, taabu, badala ya kuona badala ya kujihisi kuwa umeshinda pale ulipofanya subira, utajihisi kwamba wewe ni hakuna bwege kama wewe. Na baada ya kuwa na furaha utahisi huzuni pale ambapo utakapokuwa umemvumilia mkeo au mumeo. Kwa leo tuishie hapa.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.